Mfahamu Binti Morgan aliyepitia magumu na mazito na kufanikiwa kimaisha kutokana na mapungufu yake. Imeandaliwa na Umoja wa Matukio TV na kusomwa nami Ali Sule. Hii ni Matukio TV, sasa tuende kazi. Morgan ambaye ni mzaliwa wa visiwani Jamaica, aliyekuwa na ndoto za kuwa modo. Mrembo Morgan baada ya kufikisha miaka 16 akaanza kupata ugonjwa wa miguu, ambapo kila anapozidi kukua binti Morgan na mguu wake wa kushoto unazidi kukua na kunenepa kwa kasi ya ajabu isivyo kawaida. Baada ya kufikisha miaka 19, mrembo Morgan mguu wake wa kushoto uliweza kufikia kilo 50. Ugonjwa huo ulimsababishia upweke kiasi ya kuto kutembea mbele za watu. Binti Morgan alijihisi ni mtu asiyekuwa na bahati na mwenye gundu katika maisha yake. Na ndoto yake ya kuwa misi alihisi imefikia mwisho kutokana na ugonjwa wake. Baada ya mrembo huu kujichokea maisha ya kujifungia ndani, akatoka nje na kusema, na watu hawana mikono na miguu na wametimiza ndoto zao, sembuse mimi mwenye mguu unaonenepa. Niko na Mungu na Mungu atanisaidia. Binti huyu baada ya kuanza maisha kuchanganyika na watu, ndipo nyota yake ilipoanza kung'aa na kuweza kuwa maarufu. Vyombo vya habari, social media na vituo vya television omba interview na huyu binti. Binti maisha yake yakaanza kuwa mazuri. Kabla ya kuitwa na vyombo hivi vya habari, binti aliweza kuposti picha ambazo zilimsababishia umaarufu mkubwa baada ya watu kuziona, na hapo ndoto zake zikafanikiwa za kuwa role model. Aliweza kufanya kazi katika kampuni mbalimbali kutangaza mavazi na kuweza kujiingizia milioni 40 kila mwezi fedha za Kitanzania. Pungufu ya huyu mrembo kweli yalimletea faida. Kwetu sisi watazamaji ni kama funzo, usikate tamaa kutokana na mapungufu yako. Asante sana kwa kuwa nasi Matukio TV. Kama hauja subscribe, unaomba subscribe na like, comment at Matukio TV. Asante kwa kuwa nasi.